Yaani hamna mtu mwenye kodi za kishamba kama yeye mwana. Unaona kodi za kishamba sana mwanangu. Mimi nakuchana. Sitaki salamu, sitaki salamu. Tusogee hivi kwanza tuongee vizuri. Wewe mwanangu nisikilize. Wewe michikasia nyumba za watu nini?
Wewe nini bwana, nyumba za watu hizo. Kwanza wewe umetokea
Nisikilize mimi muda wote na saa yote naongea na popote. Nisikilize mwanangu. Sio kwamba naongea na wewe kwamba nimeshindwa kukufanya chochote. Na uwezo wa kukufanya chochote kile mwanangu. We mshikaji wangu, lakini pigo unazoleta hizo za kike.
Kevi?
Huo ushamba, itikeli za ajabu.
KEVOO.
We vipi bwana, mtoto wa kiume?
Mbona anapiga kelele, mimi sielewi tatizo ni.
Ah, we uelewi sasa. Yaani kwamba wewe unajisaulisha, unajifanya wewe uelewi.
We tangu uje hapa unaeleweka unachokiongea? Wewe unaniambia mimi nimeleta ushamba, ushamba gani?
We fala ni mshamba mmoja wewe. Afu uje nitakukatafunua mwanangu, umenipa hasira ghadhabu kibao mshikaji wangu ujue.
Kosa langu mimi nini sasa hapa uniambie hivyo?
Nisikilize. Nisikilize. Kuna vitu vingine kama unafanya, fanya kwa watu wengine mzee. Usifanye for family. Ujue mimi na wewe tushakuwa familia ujue.
Ndio.
Ushikaji umetoka mbali ujue mwanangu. Ushikaji umetoka mbali, tushakuwa familia. Familia ni na blood. Ukichana damu yangu, damu yako, damu yako, damu yangu. Hata kama DNA hazifanani, baba tofauti, mama tofauti. Mimi sifagilizo pigo kabisa mwanangu.
Mimi nimefanyaje? Sasa mimi nimefanyaje? Si useme.
Usilete handsome boy. Oi, usilete handsome boy. Usiseme umefanyaje wewe hujui bwana. Mimi ninavyokufikishia ujumbe wote wewe usikii, wewe hujui, ukumbuki chochote. Kwa hiyo unajipanga yani, wewe unajipanga kuleta mashambulizi.
Kuhusu
Unajikuta wewe handsome boy. Ah, poa baridi.
sasa kama kuhusu ile hela, ngoja labda nikwambie kitu kimoja.
Asubiri sasa nikuchane.
Kama kuhusu ile hela, kwani alivyotoa yule family hela ilikuwaje?
Ehe. Afu huyu chizi mwanangu, kumbe huyu chizi, hebu subiri kwanza nikuonyeshe mwanangu.
Alivyotoa family hela ilikuwaje?
Kumbe kuna nani fulani unajitaka wewe.
Ah, ile hela sio kama mimi yote nilie.
Nisikilize nikwambie je bwana, usiongee upumbavu bwana.
Kevi. Kevi.
Hela kitu gani?
Usifikie huko. Ile hela tuligana tulimaliza au?
Ah, nisikilize mimi, nisikilize mimi. Wewe ulikuja kufanya nini?
Wapi?
Nyumbani ulikuja kufanya nini?
Nyumbani kwenu? Mimi si nimetokea maskani huko au?
Mtaani ulikuja kufanya nini? Oh, usijisaulishe, naye tumekuja mtaani ujue. Naye tumekuja mtaani, afu unajifanya unaitaita dirishani ujue. Mimi nimekuona, nimekuchora mazingira yote. Na pale mtaani pale hamna mtoto wa kike zaidi ya mdogo wangu mimi tu. Na dirisha aloenda kumwita ndo dirisha analolala mdogo wangu. Je, utaumizana ujue mwanangu. We blood ujue.
Kevi.
Sio na mendea mendea mdogo wangu mimi nitakuumiza ujue mwanangu.
Wewe una uhakika gani? Una uhakika gani?
Wewe nitakuumiza ujue mwanangu. Je, mimi oa.
Usifikie huko, usifikie huko mwanangu. Usifikie huko kabisa.
Wewe unamtongozaje mdogo wangu?
Wewe una uhakika gani kama ndo mimi? Una uhakika gani?
Sasa mshamba ni mimi sikujui mwanangu.
Ah, wewe umesema usiku.
Eh?
Usiku mimi umenionaje usiku?
Wewe ulikuja kuiba pale.
Eh?
Arudisha vitu ulivyoiba dirishani pale, rudisha vitu ulivyoiba. Pale kumepotea TV, haipo.
Usiku wa saa ngapi bana?
Friji alipo.
Usiku wa saa ngapi unaniona?
We fala ni hoja haja mida saa 4 pale mtaani kuja kupiga piga hodi na kuja kupiga piga kelele dirishani kwa dogo janja. Afu anataka kutoka tu kishamba, afu mdogo naye anaanza kudatadata, ushaanza kucheketua kitambo ujue. Anataka kutoka nikamwambia rudi ndani.
Sasa
Kumbe namwangalia vizuri mshikaji mwenyewe nani, kumbe ndio wewe mwanangu. Blood mimi unanizunguka yani, wewe unanizunguka mimi je?
umesikia KEVOO?
Je, kwenda kumweka mdogo wangu mimi mwanangu? Hivi unajua silaha mimi ninazozisikia hapa?
Sasa usifikie huko, wewe weka silaha chini tuongee. Wewe weka kwanza silaha chini.
Wewe utaongea na mimi kitu gani?
Sina kuelewesha.
Ah, nieleweshe sasa. Nieleweshe kabla sijakufumua. Yaani mimi nakufumua leo.
Ah, ndo maana nakwambiaje
Nieleweshe. Nieleweshe. Shuka chini kwanza dharau hizo. Tulingane kwanza.
hiyo silaha ujue, hiyo silaha.
Nieleweshe. Sio silaha hii nakuumiza nayo. Mimi nina ghadhabu. Huwa nina ghadhabu, sitaki ushamba na mdogo wangu. Pale maskani yenyewe yote nishawaambia mwanangu, yule mdogo wangu akipita muone vile vile. Usilete wensamboi nyumbani ujue je. Wewe mimi nitakuvuruga ujue mwanangu.
Sasa mimi si rafiki yako.
Ah, nipange ulikuja kufanya nini?
Sasa nasi kama mdogo wangu mimi tu.
Ulikuja kufanya nini saa 4 dirishani kwake? Ulikuja kufanya nini?
Ndo maana nakwambiaje, wewe umejuaje kama ndo mimi?
Ndio wewe bwana mshamba bwana, mimi sikujui bwana, wewe usimekuja usiku na mango yako haya haya bwana. Wewe je uje nitavurugana ujue mwanangu.
Ah, basi ngoja.
Wewe kwa nini unamtaka dadangu?
Ngoja, sio kama namtaka.
Yule si mdogo wako wewe?
Ngoja basi nikwambie ukweli, wewe mbona unafikia mbali?
Ah, niambie ukweli ulikuwa unafanya nini pale dirishani?
Ngoja nikwambie ukweli. Umeona? Mimi hapa nilikuwa natokea mitaa kwa kila kitu ule usiku.
Ehe. Oh, anielekeze vitu ambavyo vinanyoka je.
Ngoja sasa nikupe.
Mimi usinielekeze kama tunavokaga wenyewe tunaongea yale masiala, mimi sipo kwenye masiala. Sipo kwenye motion ya masiala kabisa mwanangu.
Afu KEVOO.
Na kukatafunua dakika sifuri tu na kufumua kizazi mwanangu.
Sasa mwanangu, mbona unataka ujikute mbabe rafiki yangu?
Anielekeze.
Mbona unataka ujikute mbabe?
Mimi ushamba sitaki bwana. Mimi nimekuingilia kwa dada zako. Mimi nimekuingilia kwa dada zako. Mimi nampenda dada yako gani? Mimi dada yako wewe, mdogo wako wewe, mimi namheshimu.
Ah.
Wewe unakuja kupiga hodi.
Afu oh, usilete handsome boy ujue nyumbani mwanangu.
Asi ndo usikilize kwanza sasa.
Ah, nisikilize. Ah, ndio niambie. Niambie.
Umeona?
Ehe.
Mimi nimetoka kwa kina kitu.
Umetoka ndio.
Kwa kina kitu pale nilikuwepo tu. Muda ule tumeachana maskani muda. Mimi si nilienda kule kucheza cheza game luza.
Eh. Eh, ulienda kucheza ruza dirishani kwa nani sasa?
So dirishani nimetoka kule kwa kina kitu, wakati natoka sasa pale wamefunga.
Eh. Ehe.
Si ndo nani huyu? Nani huyu jirani yenu nyuma pale?
Akasemaje?
Akanambia kuna kitu nimpitishie mkewe Anko Musa.
Ehe.
Sasa mimi wakati nampitishia pale mkewe ni maana ilikuwa mboga ile, sijui umeona. Nimempitishia pale nikasema mwanangu nije nikushtue nikupe hayo kwa sababu wewe si nilikuwa najua upo mtaani.
Umshtue nani? Umshtue nani?
Sasa kwani wewe pale chumba chako kipi? Pale.
Oh, mimi sipendi dharau ujue je, mtaani unapajua mwanangu ujue. Mimi usinielekeze mambo ya uongo na kupiga hili mwanangu.
Kevi.
Mimi nakupiga hili. Wewe geto langu lijue au unaleta unafiki? Geto langu au lijue?
Ngoja.
Wewe mtaani upajui vizuri.
Geto lako. Wewe si unaona ile
Oh, nisikilize. Sikiliza.
Dirisha lako ile.
Mdogo, nisikilize mimi sasa.
Yeah.
Oh, tusipingane je ujue. Ushikaji utakufa muda huu.
Hiyo silaha.
Kwanza ushakufa toka night ujue huu.
Hiyo silaha.
Alafu nisikilize kwa makini. Umeona wewe dogo janja? Dogo janja akiwa ana mimba ya aina yoyote. Yaani we mimba ya kidole, mimba sijui ya kucha, mimba ya tumbo, mimba ya mashavu, mimba ya pua, mimba ya mdomo, ya sikio. Milango yote ya fahamu ina mimba. Najua ya kwako wewe mzee. Yaani mdogo wangu nikishajua milango yote ya fahamu ina mimba, mimi nakujua wewe. Simjui yoyote. Yaani usije ukaniambia ile mimba sio yako na kukatafunua mwanangu.
Sasa una uhakika gani mimi ule si mdogo wangu ule, mimi nimpe mimba mdogo wangu rafiki yangu?
Da mwanangu na kodi za kishamba kinoma, na pale maskani mimi naenda kuambia washikaji. Mimi naenda kuambia washikaji pale. Oa, mwanenu kaita dharau anaenda kumtongoza mdogo janja. Hasa kama anamtongoza mdogo janja, huyu wenyewe lazima azibiwe, afu kesi ujamaa shari.
Ndo maana nasemaje?
Oa, hii kesi umeinunua je? Wewe si unamtaka mdogo wangu mimi unaita dharau? Wewe unajikuta handsome boy. Sasa mimi nitakuonyesha handsome boy wako. Wewe si unamtaka mdogo wangu, mimi nakutaka wewe sasa. Wewe fala, nitakupiga na kigogo hiki mwanangu.
Aya, Aisha, Aisha, Aisha ndugu yangu, Aisha.
Nitakupiga na kigogo hiki mwanangu.
Basi Kevi, basi.
Huna cha kuniambia ujue je?
Basi.
Mimi nina ghadhabu ujue, umesikia mtoto wewe? Sasa njoo tena mtaani fala wewe. Njoo tena mtaani ulete kodi za ajabu.
We mwenyewe bwege tu kafupi kaone wewe yule dada yako unataka ulale naye wewe. Sasa kwani mimi kuwa naye kuna tatizo gani?
Unasemaje?
Wewe bwege nini?
Unasemaje je?